Mwendelezo wa mashindano ya ngao ya jamii pale mkoani Tanga katika dimba la Mkwakwani, ambapo hii leo klabu ya soka ya Simba imeweza kusonga mbele katika hatua ya fainali baada ya kuibuka na ushindi wa mikwaju ya penalti 4-2 dhidi ya Singida Fountain Gate. Sasa katika mchezo huo ni kwamba mchezo huo kipindi cha kwanza dakika 45 ni ulikuwa mchezo ambao ulitawaliwa na faulo nyingi, huku upande wa Singida Big Stars ukiongoza kucheza faulo nyingi kwa wapinzani wake klabu ya soka ya Simba. Lakini baadaye kipindi cha pili mchezo huo ukazidi kubadilika na kuwa wa tough zaidi kwa pande zote mbili kufuatia migongano ya hapa na pale, huku mwamuzi akiwa anapuliza filimbi kuashiria kwamba ni madhambi kila baada ya muda. Lakini mchezo huo pia uliweza kumalizika kwa sare ya 0-0 ndani ya dakika 90 za mchezo huo, ambapo ikawalazimu kwenda kwenye mikwaju ya penalty. Na kwenye mikwaju ya penalty ni kwamba Simba wameweza kuibuka na ushindi kwa penalty 4-2, ambapo Singida Big Stars penalty moja ya kwanza iliyopigwa na Aziz Andabwile, golikipa Ali Salim aliweza kuicheza, na penalty nyingine basi iliweza kupaishwa juu kabisa na Yusuf Kagoma. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Simba waliweza kushinda penalty ni mchezaji Luis Jose Miquissone pamoja na Saido Ntibazonkiza, Mzamiru Yassin pamoja na Moses General Phiri. Sasa maswali ya watu wengi yalikuwa yakihoji kwa nini Moses Phiri hakucheza kwenye mechi ya Simba Day, lakini leo aliweza kupewa nafasi na kuweza kuingia katika mechi hiyo, lakini pia ameweza kuonyesha kiwango kizuri ambacho nadhani kocha Robertinho kimemshawishi kuendelea kumpa nafasi katika mechi zijazo. Lakini klabu ya soka ya Simba sasa watakutana na Dar es Salaam Young Africans katika fainali ambayo itapigwa siku ya Jumapili katika dimba hilo la Mkwakwani hapo jijini Tanga. Basi tuweze kusubiri tuone fainali itakuwa vipi, nani ataweza kuibuka na ubingwa huo wa ngao ya jamii ili kuweza kuipa nafasi Ligi Kuu Tanzania Bara kuweza kuanza wiki ijayo. Basi hii ni ZTV, na kama kawaida endelea kufuatilia page yetu hii, kusubscribe ni kitu cha muhimu kabisa, kulike, kucomment pamoja na kushare.